Asante sana.
Mama huyo, mama, mama huyo, Mama Samia.
Asante sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti, asante mjumbe wa kamati ya siasa, asante sana viongozi wa UWT wa wilaya ya Ilala. Kama ambavyo mmeona wenyewe tumekusanyika hapa kama viongozi wa UWT ni kupitia ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT wa wilaya ya Ilala. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kamati ya utekelezaji wa mkoa, leo tumefarijika sana kufika hapa na kuhakikisha kwamba eneo tumeshapata, tushakabidhiwa, kinachotakiwa sasa ni ujenzi. Na tuna imani kupitia timu hii ya viongozi wa wilaya ya Ilala nyumba hii itakamilika ndani ya miezi mitatu. Na tuna imani mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Kabaka atakuja kuizindua. Nikiwa kama mjumbe wenu wa Halmashauri Kuu Taifa na baraza wenu wa taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam, ningependa kuwaasa viongozi au kuwaomba kama ambavyo mnafahamu Mama Samia anavyofanya vizuri, rais wetu mwanamke, na leo mmemshangilia, mmemfagilia vya kutosha. Anaupiga mwingi na anafanya mambo mengi mazito. Hivi majuzi ametoka zake huko kuweza kupata tuzo nzuri kabisa inajulikana kama Baba Kandiae. Ni tuzo ambayo ameipata akiwa mwanamke mahiri kutoka nchini Tanzania ambaye ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sifa moja kubwa iliyomfanya apate hiyo tuzo ni kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania inakuwa na miundombinu ya kutosha. Lakini kama wakina mama mnavyojua, kila siku mnalalamika maisha magumu, ameweza kutoa ruzuku bilioni 100 kuhakikisha mafuta yanafanya nini? Yanapushuka. Na tuna imani, na jana tena ametangaza kwamba hiyo ruzuku itakuwa ni ya kila mwezi. Tuna imani kwamba kwa sababu ni ya kila mwezi, huko tunakokwenda maisha yatakuwa mazuri. Lakini si hayo tu, ameweza kufanya mambo mengi, na kwa kumuunga mkono wanawake wa Ilala, na sisi tumsapoti japo kwa kajumba haka ka katibu, kwa sababu tutakapofanya vizuri, mama akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa atajua Ilala wametengeneza nyumba ya katibu wao kama mwanamke. Kwa mimi na imani kwamba mambo yote tunayofanya kama wanawake tunamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye anafurahi kuona kwamba wakina mama wako imara na wanafata nyayo zake. Kukamilisha huu ujenzi ni kufuata nini? Nyayo zake. Lakini pia labda niongezee viongozi wenzangu, tunaporudi tena katika madaraka baada ya uchaguzi, viongozi wa kata msimamie vizuri utekelezaji wa ilani. Nyie ndo mtakao msafishia njia 2025. Mtakapofanya vizuri huku kwenye matawi, kwenye kata mkawasimamia vizuri huku kwenye matawi, basi tuna imani kwamba kura za Ilala 2025 zitakuwa za kumwaga. Ni mwanamke mwenzetu, na kama alivyosema ameingia kikatiba. Na 2025 sasa ndo atataka aone nguvu ya wanawake, na na imani kwa mkoa wa Dar es Salaam nguvu ya wanawake iko wapi? Ilala. Kwa hiyo nikiwa kama mneki wenu taifa, naomba msiniangushe. Tutakapokuwa madarakani tusimamie utekelezaji wa ilani vizuri. Sisi ndio kukisemea chama chetu, sisi ndio kumsemea rais wetu, sisi ndio kuiongelea nchi yetu, na mwisho wa siku mwaka 25 huko mwezi wa 10 unachukua unaweka wa CCM oye! Nani kama Mama Samia? Dar es Salaam na
Samia.
Asanteni sana.
Tuna imani na Samia.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Samia.
Oya, oya, oya.
Samia kweli.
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 Kweli, kweli, kweli Samia.
Samia kweli.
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 Kweli, kweli, kweli Samia.